Haya basi tukawa wema, tukawafanyia wema wale tunaowaongoza, walau dunia ingekuwa mahala pazuri pa kuishi. Sisi tunaangalia heshima, uluwa, lakini tunashindwa kujua kwamba bila kuwa na waumini, bila kuwa na watu nyuma yako, huwezi kuwa kiongozi. Lakini hao watu unawachukulia vipi? Unawachukulia vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anahama kutoka Maka kwenda Madina. Jambo la kwanza amefika kufanya nini? Kusuluhisha baina ya kaumu zilizokuwa zikipigana. Kamaliza kwanza uadui, alafu ndio akaanza kufanya kazi ya dini. Vipi utaifanya kazi ya dini katikati ya uadui? Vipi utafanya kazi ya dini wakati ndani ya nafsi za watu kuna kinyongo na wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya kila jambo ambalo lingeleta mapenzi baina yake na maswahaba wake, lingeleta hali ya kusema huyu ni mwenzetu. Ndio maana hata aya zinateremka za kumtaja Mtume, anaambiwa rasulun minkum, miongoni mwenu. Sasa wewe hutaki kuwa miongoni mwa watu, alafu unataka uwaongoze watu, inakuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati wanarudi kutoka katika vita, wanarudi Madina, jeshi limefika sehemu wakasema hapa tutapumzika. Taban, likisimama jeshi kupumzika, basi na masuala ya chakula na nini lazima yafanyike. Maswahaba walikuwa hawataki mtume afanye kazi, lakini mtume hakutaka kujibweteka. Kila mmoja wakaanza kugawana kazi pale, maswahaba wanagawana yani kwa umakini mkubwa, ili isiwepo kazi ya kumnyanyua mtume alipo. Wanagawana kazi mpaka wanafikia mahala sema sasa, mtume anauliza, mmemaliza? Mmemaliza? Ndio. Haya basi mimi nitaenda nikalete kuni. Wameshasahau kwamba vile walivyozungumzia kuchinja ngamia, kufanya kaza, lazima vipikwe, na kama kupikwa ni kuni, na kuni kuzitafuta jangwani, ndugu zangu Waislamu, sivyo kama tunavyofikiri sisi. Jangwani tena unatafuta kuni kwenye jangwa, wapi unaipata miti? Vipi utahangaika namna ya kuikata na kuileta mahala na si ya kupika kuku wawili. Tunazungumzia jeshi, ngamia zimechinjwa, tunazungumzia jeshi zima. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa yuko imara na yuko tayari kuwahudumia maswahaba wake. Leo ndugu zangu mashehe wanashindwa hata kutembea kwa mguu, wanashindwa kufika zile sehemu ambazo maswahaba walikuwa wakienda wanakutana na panga, wao wakifika wanakutana na pilau wameandaliwa, bado wanashindwa kwenda, wanashindwa kwenda. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu hauwezi kwenda bitamani, kwa jinsi tunavyotamani. Uislamu utakwenda kwa juhudi zetu. Alifanya juhudi sallallahu alayhi wasallam, akafanya juhudi, akafanya juhudi mpaka akafikia mahala akahama na kundi la Waislamu kwenda Madina. Akafanya juhudi, Uislamu ukaanza kutanuka, akafanya juhudi mpaka alipotoka roho yake. Hakukaa mtume akajibweteka, hakukaa akasema sasa nimeshakuwa na watu sawa, nimeshakuwa na watu ambao sasa nikisema ni naam tayib, basi nikae sasa nianze kuagiza. Hakufanya hivyo mtume. Akaja Abu Bakar ni Siddiq, hakukaa akajibweteka. Mwanzo mwanzo wa ukhalifa wake watu wamempa bai'a, anaingia vitani, zikapiganwa vita na yeye akaziongoza nyinginezo.
Hakukaa akasema yupo Umar, yupo Khalid bin Walid, yupo fulani watafanya. Alikuwa akisimama mwenyewe. Sifa ya kiongozi wa Kiislamu ni kusimamia yale anayoyafanya, ndio sifa yake. Lakini kama unataka uitwe kiongozi alafu umekaa kwenye makochi unapigwa na kiyoyozi, watu wengine wapate shida, hapana, hatuendi hivyo. Uislamu haukuwa hivyo, na kigezo chetu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo, hakuwa legelege Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapomuelezea maswahaba, wanapomuelezea kina Ali bin Abi Talib, tukimtaja Ali bin Abi Talib tunamjua mtu aina gani, lakini anasema kuna wakati vita ilikuwa ikishtadi sawa sawa, panga zikiongea sawa sawa, kuna wakati tulikuwa tukijificha nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anakuwa ngao, huyo ndio Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Vita imeshtadi, anawaona maswahaba wanarudi kujificha nyuma yake, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sauti ya juu, ana nabiyun la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni mtume na si uongo, mimi ni ibn Abdul Muttalib, shujaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo hii tuangalie mashehe zetu, ukimwambia kimbia hapa na mjini na kurudi, subhanallah, atakuja na sukari yake, sijui kila kitu chake, mambo yote kiuno yeye, kila kitu yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna siku amekaa, analetewa taarifa kwamba kuna sahaba mmoja amefariki, kipenzi chake, mcha Mungu. Sahaba huyo anapata hiyo taarifa, ananyanyuka Mtume kwenda. Maswahaba wanajaribu kumfata nyuma kwa ule mwendo wake, wao wanakimbia, yeye Mtume anatembea. Na sikwambii basi maswahaba wenyewe ni kina nani? Kina Saad ibn Abdul Waqas, maswahaba mashujaa wale, lakini wanashindwa kuufata mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanamuuliza, punguza basi kwanza ya Rasulullah, kuna nini? Anaambiwa fulani amefariki na mimi nataka niwahi nikamuoshe, asije wakaniwahi malaika. Mtume huyo. Sisi ndugu zangu Waislamu, leo tunataka Uislamu ule wa kugugo. Tuna ugugo Uislamu, hapo ndo tunaona raha, na yale unayoyasoma humu basi hata kuyatekeleza. Hawakuwa hivyo waliotangulia kabla yetu. Walizichukua aya wakazifanyia kazi, wakazichukua aya kutoka kwenye mushafu wakaziweka katika maisha yao. Ya ayuha alladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mlioamini msibatilishe sadaka zenu kwa masimulizi. Basi ikishateremka hivyo, hilo swala limeishia hapo. Hilo swala linatekelezwa fauran, hapo hapo. Ya ayuha alladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu, enyi mlioamini, hakika kamari na kupiga bao, pombe ni mambo ambayo yako katika njia ya shetani, epukaneni nayo, ni hapo hapo. Aya hii imeteremka, kuna watu walikuwa wametoka nje ya Madina kwenda kufata mvinyo kwenye matoroli yale ya ngamia. Aya inawakuta njiani wanavunja mitungi huko huko kabla hawajafika Madina. Hao ndio walikuwa Waislamu. Leo hii sisi tunasomewa aya hatubadiliki. Tunasomewa aya hatubadiliki. Qur'ani inakuwa ngeni. Qur'ani imeshakuwa ngeni katika maisha yetu, tunashindwa kuiingiza. Si waumini wa kawaida tu, mpaka mashehe, mpaka viongozi wanashindwa kuingiza Qur'ani katika maisha yao ili wawe mfano kwa wale wanaowaongoza. Tunataka utii.
Ucha Mungu hatuutaki. Tunataka raha za uongozi, karaha zake tunazikimbia. Tunataka hishma, hatutaki kutoa.